Na maradhi ya akili tukiwa naye Daktari Kamau Kanyoro ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kisaikolojia, na tayari maswali mengi yanaingia kuhusiana na maradhi haya ya bipolar ama mkengeuko wa nafsi ukipenda, na naarifiwa kuwa tuko naye Lydia kutoka Kakamega. Lydia, hujambo? Tueleze swali lako.
Mi naitwa Lydia kutoka Kakamega.
Lydia, kama unanipata, hujambo?
Nakupata. Si jambo.
Uko na swali gani ama maoni gani kuhusiana na mjadala wetu hii leo?
Niko na swali. Niko na mtoto amemaliza chuo kikuu. Hello.
Nakusikia, endelea tu.
Amemaliza chuo kikuu. Sasa niliitwa wakati mmoja nikaambiwa alikuwa mgonjwa wa ugonjwa huu tunazungumzia, lakini alikuwa amevuta bangi. Kuna vile hiyo condition inaweza saidiwa? Kwa sababu mara ya pili nilipo tena mpeleka hospitali tukapima pale Mathare, ikawa wanasema kwamba hakuwa amevuta bangi na alikuwa ameathiriwa.
Naam. Naam, asante sana Lydia kwa swali lako. Daktari Cheruiyot pia hapa ameuliza swali hilo hilo. Ni kuwa uvutaji wa bangi ama mihadarati yoyote hata miraa inaweza kusababisha hali hii.
Yeah, hiyo substance abuse ni moja ya zile tunaitaga triggers. Hiyo ugonjwa inaweza kuwa ndani yako, lakini miji tukianza kutumia hizo ma substances ina trigger hiyo condition. Yeah. Lakini pia kuna ile condition yenyewe inasababishwa na hiyo substance abuse, tunaita substance induced psychosis, ile wazimu ambayo imesababishwa na uvutaji wa hizo vitu. Lakini pia uvutaji wa hizo vitu ni trigger, inaweza fanya hiyo condition ama hiyo hali ionekane kwa mgonjwa.
Lydia hapo anauliza pia swali lingine ambalo Likoha ameuliza, anasema kindly management ya bipolar ni gani?
Yeah, management, kitu ya kwanza ni medication, kitu tunaita religious, we call it religious response to medication. Unakunywa dawa vile inastahili, na pia social support. Sana sana madawa, kwa sababu hii condition lazima iwe managed by medication. Tunaita medical management, na pia mambo ya nutritional management, kukula vizuri, the kind of food. For instance, wanasema ile tunda inaitwa avocado is one of the best fruit in management of mental. Ina chemicals zenye zinasaidia mwili kujibalance, especially the brain. Kwa hivyo madawa, because sana sana hii shida inakuanga accelerated wakati mgonjwa anakataa kuchukua madawa vile anatakiwa kuchukua. Immediately akiacha kuchukua madawa or taking medication, anaanza kurudi ile cycle sasa. Yeah.
Na kuna mwingine hapa anaitwa Victor anasema kuwa ni kama akili yake haifanyi kazi, haishughuliki. Yeye anauliza kama akili yake vile haishughuliki kama ako na hali hii.
Maybe inaweza correct kwa sababu mtu akiwa na hii hali sana sana kuna ile kitu, one of the symptoms tunasemanga na kuna racing thoughts, mawazo yake inakimbia sana, lakini hii ya huyu haikimbii. Kwa hivyo sijui ni kivipi anasema haishughuliki. Maybe it's another condition.
Naam. Na kuna swali lingine hapa kuhusiana na kidogo tu nilitafuta maka nilikuwa nimeliandika, kuwa mtu ambapo anakuwa na hali hii anaweza kumuumiza mwenzake.
Yeah, tunasemanga kuna wakati mgonjwa ako the manic phase. That is when we say the patient is in the psychotic state. Now wakati psychotic ni kusema let me talk in English, we say psychotic means the person is detached from reality. Hajielewi yeye mwenyewe. That is when the patient is in the manic phase. Wakati huo mgonjwa anaweza umiza anything. He can harm himself, anaweza harm wengine. So it's a situation that needs dire surveillance, ama anatakiwa kuwa mwangalifu sana.
Na ukisema awali ulisema kuwa hizi dawa huwa ni za bei ghali sana. Ni kama gharama yake ni kama shilingi ngapi kwa mwezi, haswa kwa yule ambaye anastahili kunywa hizi dawa mara kwa mara?
Okay, kuna depend kama hizi dawa ni original ama ni generic. Kama dawa kama Quitpin one, kuna Quitpin 200 milligrams inaendanga for almost 100 shillings tablet moja.
So many people can afford that.
Na hiyo mtu anakunywa mara ngapi kwa siku kwa mfano?
It depends na vile na condition ya mtu pia. Whether the condition is severe, anaweza kunywa mara mbili, morning, asubuhi na jioni.
Na ziko aina ngapi hizi bipolar?
Kuna bipolar 4. In English we say there is bipolar 1, meaning the patient is in manic phase. Condition yake sana sana anakuanga sasa hyper. Most of the time anakuanga hyper. Alafu some episodes kidogo tu za kuwa chini. Then kuna bipolar 2, depressive phase. Sasa hii phase, huyu mgonjwa akiwa na bipolar 2, condition yake sana sana ni depression, kunyamaza sana, mafadhaiko.
Yaani kuna mafadhaiko.
Then kuna bipolar 3, shift all of a sudden. In English we call it mixed episodes. Mixed episodes. Akona hypo na akona hyper. So in English we say hyper na hypo zinaweza alternate anytime. That is bipolar 3. Alafu kuna ile tunaitanga bipolar 4. Bipolar 4 means it is unspecified. He is neither here nor there. Hako hapa ama pale. Huwezi, wakati kidogo tu unaona depressive hypo state na kidogo tu pia unaona hyper state. Hiyo tunaitanga unspecified. In English we say does not meet the latitude of diagnosis.
Kwa hivyo huwezi kujua wakati ambapo mtu hiyo hali inakuja, uone kwamba nimtafutie dawa.
Mgonjwa anajuanga. The patient is aware.
Aha.
That's why watu tunaambia wagonjwa it is good. Ukijua uko na hii hali, it is good uwe na close friends. Unaweza wapigia simu uambie ile kitu iko karibu, unasikia inaanza kukuja. Yeah. Kwa sababu at that particular time watajua vile watakumanage. It is one of the management principles or management ways ya kusaidia huyu mgonjwa. Mgonjwa anajuanga wakati hiyo shida inakuja.
Naam, mtazamaji, ndio mdahalo wetu hii leo kuhusiana na mkengeuko wa nafsi au bipolar, ambapo ni hali inayosababisha kugeuka kwa hali kulingana na mazingira ama hata chembechembe za urathi. Inaathiri watu milioni 60 ulimwenguni kulingana na takwimu zilizoko. Hapo awali nilikuwa nimeandika katika utafiti wangu kuwa ni za aina mbili, lakini daktari ametueleza kuwa ni za aina nne: bipolar 1, bipolar 2, bipolar 3 na bipolar 4. Na ishara ambazo zipo kwa wale ambao wanaathirika na ugonjwa huu ama hali hii ni kubadilika kwa nafsi mara kwa mara, huzuni kwa wingi, ujasiri na kujiamini kupita kawaida, kukosa uwezo wa kufanya maamuzi, mawazo, wasiwasi wa mambo madogo, hasira za karibu na ukosefu wa usingizi. Tukiangalia hizi ishara, tukimalizia daktari, mtu akiona kuwa katika wiki iliyopita labda usingizi sijakuwa nikipata vizuri, ni vizuri aje angaliwe kama yuko na hali hii.
Yeah. Those are hizo ndizo vitu tunasema basic symptoms. Na sana sana huwa we ignore those basic symptoms. Kama kuko lack of sleep, tunasemanga lack of sleep or sleeping too much is one of the basic symptoms of mental illness. Kama hulali, yeah, kama hulali ama we say sudden change in sleeping or eating habit.
Kwa hivyo hata yule mtu analala sana pia.
I mean in sleeping and eating habit. Either hulali ama unalala sana. There is a problem. Either hukuli ama unakula sana. Hiyo ni another symptom. Kwa sababu wakati bipolar patient ako manic hakuli, they don't feed, they are too busy to feed. Na pia sasa those shifts, hizo changes ni very basic, zinatuonyesha ukianza kuona hizo symptoms ni vizuri uje uangaliwe. Na sasa shida ni kwamba ukiambia mtu unaenda kuangaliwa mental health, anafikiri uko na wazimu. That's the problem tuko nayo. Mental health si sana sana kuwazimu. It is your health. Ni hali yako ya ndani, your internal health ndio tunaita mental health. Yeah.
Lakini Wakenya wengi hawajazoea mambo ya kwenda kukaa chini na mwanasaikolojia na kumweleza kuwa nina matatizo fulani ili aweze kuongeleshwa na ambiwe kuwa labda kuna mafadhaiko.
Hatujazoea hiyo. Yeah. We are not used to that. Hatujazoea hiyo. That's why we are trying to tell people, we are trying to sensitize people. Kujijua, go for mental health checkup is important.
La mwisho, kuna mmoja hapa na wasiwasi anauliza, kwa hiyo hali unaweza kupoteza hamu ya kufanya mapenzi?
No, it depends. Wakati patient ako hyper, anaingia ile kitu naitaga, anakuanga hypersexual pia, because they become impulsive and reckless. Lakini sasa wakati yako depressed, hiyo libido inaenda chini, hiyo hamu ya sex ama ya mapenzi inaenda chini.
Lakini Vincent kutoka Kaimosi anauliza huu ugonjwa hauna tiba kabisa, yaani utaishi nayo kama vile ulivyoeleza.
No, no, hakuna ugonjwa wenye hauna tiba. It has cure, it can be managed. And amazing,
It can be managed, lakini haiwezi kutibika kabisa.
inaweza tibika, inaweza tibika. Yeah. It depends. Mwili na people, the people are very interesting. Unaweza kuta amechukua madawa kidogo na hii kitu imedisappear. Mwingine anaweza kuchukua madawa for some time. Pia ina depend na vile miili yetu imeumbwa. Our genetic makeup and our chemical composition in our bodies ina depend kama vile the way you respond to these conditions.
Naam, asante sana Daktari Kamau Kanyoro ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kisaikolojia, pia ni mhadhiri katika chuo kikuu cha JKUAT kwa kutufafanulia zaidi kuhusiana na ugonjwa huu ambao ni maradhi ya akili yanayofahamika kama bipolar, ambapo ni mkengeuko tu wa nafsi kulingana na labda mazingira ama hata chembechembe za urathi ama genes ukipenda. Asante sana mtazamaji kwa kuweza kutuma jumbe zako, kwa kuuliza maswali. Kuna wengi hapa wamefurahia kuwa tumeweza kuwa na mjadala huu. Coach Ronald Tuitoek kutoka Kabarnet anauliza kama kuna umri ambao unaweza kuonyesha dalili, lakini daktari aliweza kueleza awali kuwa inaweza kumshika mtu yoyote, lakini inaweza kutibika iwapo utaenda mapema mbele ya daktari na uweze kueleza zile ishara ulizonazo ili aweze.